Gilly Bonny Online TV.
Na tumekutana na upinzani mgumu of course, sema kwa sababu tuna timu bora, tuna uongozi bora, mashabiki bora. Kwa pamoja tuliungana, tukashikamana, ndio hichi leo tulichokivuna.
Kwa shukrani zako kwa Yanga ni unawapa kina nani?
Shukrani zangu za ubingwa huu, kwanza nawapa uongozi, cha pili wachezaji, cha tatu wadhamini wetu, cha nne mashabiki. Mashabiki, yes. Mashabiki wamekuwa ni watu ambao wanaisupport timu, wanaiombea timu, wanapokosea wachezaji tunawasupport, hatuwalaumu. Viongozi wetu tunawaamini, wanachotuambia tunakichukua na kukifanyia kazi. Wadhamini wetu wamekuwa wanatusapoti pakubwa. Kwa hiyo kwa ujumla tunawashukuru kila mtu alotuombea mema, hata nyie waandishi wa habari pia tunawashukuru kwa sababu mlikuwa mnapeleka habari zetu, malalamiko yetu, viongozi walikuwa wanawafikia kupitia nyinyi. Kwa hiyo ni kila mtu aloiombea mema Yanga, na hata kama hukuiombea mema ila ulituletea kipaza tukazungumza, viongozi wakasikia, basi tunakushukuru.
Umemaliza baba, shukrani sana.
Asante.
Ushindi huu unapenda kuwapa pongezi watu gani kwa Yanga kwa ushindi huu?
Bwana, mimi nawapongeza sana klabu ya Yanga, nawapongeza na mafansi. Mafansi wanaipa nguvu sana timu na nawaomba waendelee kuwa na moyo huu juu ya timu yetu ya Young African. Maana napataga maswali mengi. Na baadhi ya jezi za Simba na kujaga kwenye ngoma za Simba, lakini kiukweli mimi ni Young African damu. Sema napenda kuisupport Simba kwenye ngoma za kimataifa. Napenda Dar es Salaam na nawapenda watu wangu wote. Mbarikiwe.
Yeah, vibe kama unavyoona la mashabiki wa Young African baada ya kumpiga mtani wao wa jadi Simba Sports Club kwa mara ya 5 mfululizo, na leo wamechukua kombe mbele ya Simba Sports Club. Ni furaha iliyoje, sio watoto sio wakubwa, wana furaha na kuishangilia timu yao ya Young African. Lakini pia kwa upande wa pili ni huzuni kali kwa Msimbazi Simba Sports Club ambaye kwa msimu huu amedondokea pua pasipo kuchukua kombe la aina yoyote ile. Kombe
Hivyo Pacome ni mtu mwingine, sawa eh? Kwa hiyo tunaambia waandishi wa mchongo wanapokaa katika video vyao wanaongea habari zao hizo, wasifananishe. Wakiwa na njaa zao basi watafute njia kupata hela, sio kufananisha vitu na kuvinajisi vitu. Pacome, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua. Ile ni habari nyingine. Kuitwa national team ya Ivory Coast huko majeruhi na kwamba bwana aje hivyo hivyo, huyo ni mtu mwingine. Mpanzu hatukatai, sisi ni watu wa mpira na tunakubali kwamba Mpanzu mchezaji mzuri, lakini sio kumfananisha na Pacome. Mpanzu sasa hivi kama kina Nkane, sio mbaya, kina Nkane unaweza kumfananisha hivyo sawa bwana, lakini yule Mpanzu akitaka awe mchezaji aende kwenye vilabu vinavyojua mpira, sawa eh? Aje kwenye vilabu vinavyojua mpira. Hawa Simba, sawa bwana, hawa Simba walitukimbia tarehe 8 hapa. Leo hii wana hii scenario wanaionyesha hii hapo ni kama wameonewa, wamefanywa nini? Hajaonewa chochote. Tarehe 8 tumekuja hapa, mechi imepangwa masaa mawili kabla, mechi imeahirishwa, si ndio bwana? Tumeondoka, tunasumbuliwa tu, sio ndio bwana? Lakini leo hii mechi ya 15 imesogea tena mbele, sawa bwana? Leo hii mechi iliyopigwa tarehe 25 imepangwa tarehe 25. Wanasusa, wanakimbia, lakini unajua kudunda kwa marage ndio kuiva kwake. Yaani marage hivi bila kudunda dunda. Tulikuwa tunajua tu, waache wakimbie kimbie, tutakutana hapo. Tutakutana hapa Lupaso. Simba waendelee kutengeneza timu. Na Simba hii. Kama marefali wa nchi wangekuwa marefali wanachezesha mpira kama hawa waliokuja leo hapa, Simba zile nafasi ya 8 na huyu Fadlu asingekuwepo. Sio unasema kocha bora huyu? Mimi nakuapia kama huyu marefali wangecheza mpira kihaki, marefali wa nchi, Fadlu hayupo sasa hizi. Sasa Simba kwa nafasi ya 8 ungekuwa nayo kocha. Lakini kwa sisi waandishi wa habari wanakupanga kikosi eti namba 1 Kamara ndio huyu. Namba 2 kule Shabalala Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 Hamza. Yaona Hamza anakimbia kama kapiga magoti, mfananisha na kama Ibrahim Bacca. Hivi kwani wana akili hawa? Hawa waandishi wetu wa habari wana akili, wengine wana nani? Yaani Hamza mfananisha na Bacca au na Dickson Job, basi wanawatoa hao. Waache hizo habari, waache hizo habari. Yanga imetengeneza timu kwa miaka 4, tumepambana. Engineer ametengeneza timu na aliwaambia mimi sitapambana Kwa unafi, mimi nitaleta, mimi nimechagua kwa rais wa Yanga, nitahakikisha Yanga inakwenda level nyingine. Nitaleta wachezaji walikuwa bora, mishahara bora, management bora, matokeo yake ndo haya. Simba zikafungwa mara 5 na wasipoangalia watakula hata miaka 10 watakuja wanageuka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.